Kwa jina mimi naitwa David Mtimbi Mwaka, ndio mmiliki wa hili shamba, na hili shamba linaitwa MTIMBI'S Farm. Shamba liko katika wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma. Shamba hili limeanzishwa mwaka mmoja na nusu uliopita. Malengo hasa ya kwanza ilikuwa ni kuweka kishamba kidogo cha kulima matikiti maji na vitu kama hivyo vileta kuanza kulima. Lakini wakati naendelea na kukutana na wadau mbalimbali na kupata maarifa na mawazo kutoka kwa watu mbalimbali, nilijikuta naendelea kukua, naendelea kukua polepole mpaka shamba sasa limekuwa na ukubwa ambao limelimwa na kuweka system za kumwagia za kisasa na nini, imefikia eka 16. Tunalima mazao mbalimbali. Makubwa ni manne, lakini tuna na mazao mengine mbalimbali ambayo mengine tunachukua kama mashamba darasa kujifunza, mengine tunachukulia kama tuweze kujua je, Dodoma hiki kinawezekana. Kwa hiyo tunalima kwa kiasi kidogo, lakini yale makubwa manne tuna nyanya, tuna hoho, tuna matango na tuna pilipili. Hii yoga tupendagi ikosekane kabisa katika shamba letu. Kwa hiyo shamba hili kama nilivyosema lina system ya kumwagia ya kisasa. Tuna kisima kikubwa, lakini tunaongea kutumia drip irrigation, na kila siku zinavyokwenda tuzidi kupata wataalamu na nini, tunaboresha zaidi. Tunaboresha system za kumwagia, tunaboresha wataalamu. Kwa mfano sasa hizi tuna wataalamu ambao ni graduate kabisa ambao tumewaajiri, wanatuelekeza na kutusimamia kwenye shughuli mbalimbali za kilimo. Tuna wataalamu wa mambo ya irrigation, tuna wataalamu wa mambo ya madawa, lakini tuko katika wilaya kuu, nadhani kama mnafahamu Chamwino ndio wilaya kuu Tanzania. Kwa hiyo tuna wanashamba kutoka wilayani ambao tunashirikiana nao vizuri sana katika shamba hili, tuelekeza na kutufanya tuwe katika standard ambayo wote leo mmeiona. Kwa hiyo tunajivunia sana kuwa na hao wanashamba wako karibu na sisi. Tuna Mr. Kilawe ambaye kwa kweli haiwezi kupita mwezi ametutembelea, ametusikiliza na sisi tumemsikiliza, ametupa mashauri na vitu kama hivyo. Lakini tuko chini ya Wizara ya Kilimo. Kilimo chote cha Tanzania kiko chini ya Wizara ya Kilimo. Tuna Wizara ya Kilimo ambayo ni imara kabisa Tanzania sasa hivi, chini ya Mheshimiwa Bashe. Kwa kweli imekuwa ikiwajali sana wakulima kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Sisi hapa Bashe ameshatutembelea, lakini na viongozi wengine mbalimbali kutoka Wizara ya Kilimo wameshatembea kwenye shamba letu. Wametuhamasisha kama nilivyokuambia, tulianza kidogo, hatujua kama tutakuwa. Lakini tunajua tunakuwa kwa sababu tunapata hamasa kutoka kwa viongozi, kutoka kwa watu mbalimbali, wanajua kutupa moyo na kutuambia kilimo kinawezekana na Dodoma ya kijani inawezekana. Na kama mnavyoona sasa kweli Dodoma inaanza kupendeza na kuwa ya kijani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mafanikio ambayo tunapata, lakini tunasaidiwa na watu mbalimbali mpaka tunakuwa namna hii. Yaani kama ninavyowaambia, Dodoma inakuwa. Hatuwezi kumsahau Magufuli katika kuifanya Dodoma imekuwa. Baada ya uamuzi wake wa kuwazati kabisa kuhamisha makao makuu Dodoma, wakazi wa Dodoma wameongezeka. Kwa na mahitaji ya chakula, matunda na vitu kama hivyo kwa Dodoma vimekuwa vikubwa sana. Kwa mimi toka nimeanza hili shamba kwa kweli nauza bila shida. Sijapata shida ya masoko, bado demand ni kubwa sana. Watu wanajua kununua hapa paka nimeona leo tumevuna nyanya nyingi, lakini wanunuzi wenyewe ni wengi. Kile utakachokuwa nacho mara nyingi kinauzika hapa, mara chache sana kupeleka mjini. Kwa sababu bado demand ya soko ni kubwa, na kwa hiyo tunawashauri na wengine ambao hawajaanza kulima walime tu, kwa sababu bado soko la Dodoma linaweza kumeza vitu. Hatujaanza hata kupeleka Dar es Salaam wala sehemu mikoa mingine. Soko linatosha hapa. Vyote tunauza, tunavizalisha, tunavizalisha, tunaviuza hapa. Kama mnavyoona hivi leo tumeandaa hii semina kubwa kwa wauza mbegu wetu hawa, mbegu imara za RIJK ZWAAN, wameweka semina na sisi tumewaita wakulima wote waliozunguka, wadogo kwa wakubwa, waje wapate mafunzo, waje wapate maelekezo. Na hata sisi hapa kwa sababu tuna wataalamu tumeajiri, tunawatumia wataalamu wetu kuwafundisha wakulima wadogo. Wanajifunza vitu vingi sana kutoka kwetu na wanashirikiana na sisi vizuri. Kwa hiyo tunaamini shamba hili kuwepo hapa licha tu ya kutusaidia sisi kiuchumi, lakini tunawasaidia na majirani, tunawasaidia wananchi kwa ujumla, kwa sababu kwanza wafanya biashara wanapata nyanya saizi vizuri, sio wanafuata Morogoro, wanapata hoho, pilipili kutoka shambani hapa na kwa bei ya shambani. Kwa hiyo hata kibiashara limewafanya watu wengi wamekuwa stable sasa, si ndio? Lakini hata wanataka kujifunza, wengi wanakuja kujifunza, wanajifunza hapa, tunafanya nao na semina ndogo ndogo, sisi wachoyo wanajifunza vitu vingi, na kwa hiyo wanatufurahia. Kwa hiyo shamba kwa kweli mimi nasema limesaidia watu wengi sana mpaka sasa. Mimi nafurahi hiyo sababu nazeeka nilikuwa naendelea kuwasaidia watu. Kwa hiyo Dodoma changamoto ya maji ni kubwa, lakini kuna maajabu makubwa sana Mungu amefanya Dodoma. Dodoma chini kuna maji mengi huwezi hata kuelezea. Ukiweza kufanikiwa kuchimba kisima Dodoma, unakutana na maji mengi. Wanasema Dodoma kuna bahari inatembea chini. Kwa hiyo kwa kweli sisi tulipata bahati tukapata kisima chenye maji mazuri, hayana chumvi sana, chumvi kwa mbali, lakini mazuri na ni mengi.
Hili shamba leo tunavyoliona ni kisima kimoja na bado kina uwezo mkubwa wa kufanya mara mbili au mara tatu zaidi ya hapa kilimo. Maji ni mengi ya kutosha kabisa Dodoma yapo, lakini underground. Ukiyachimba kwake ni gharama, lakini ukiyapata ni maji mengi. Kwa hiyo Dodoma imejaliwa maji chini. Nadhani ndio maana ya neno Idodoma. Ni kwa sababu kuna maji sana chini, lakini kuna mwamba mkubwa sana ambao unatenganisha ardhi ya juu na ya chini. Ndio maana inakuwa kuna kavu. Lakini na hii Mungu alivyoweka nadhani ifanye makusudi. Kwa sababu zao lote ambalo utalilima Dodoma, kwa sababu ya hali ya hewa hii Mungu alivyoiweka, linakuwa na quality ya juu. Kwa mfano fitness. Ukilima mahindi wa Dodoma hauwezi kulingana utamu na muhindi wa sehemu nyingine yote. Dodoma inakuwa ni mtamu zaidi kwa sababu ya ile hali ya hewa ambayo imewekwa ambayo iko Dodoma. Na ndio maana hata zabibu yetu ya Dodoma ndio zabibu bora duniani, kwa sababu inakuwa ina uwezo wa kufikisha sweet na ni sukari mpaka 25% ambayo dunia nzima haiwezekani. Lakini unaweza kuvuna mara mbili kwa mwaka ambayo dunia nzima hakuna. Kwa Dodoma ni nchi ambayo kwa sema imebarikiwa kwenye ardhi, imebarikiwa kwenye kila kitu. Na tumejaribu mazao ya kila aina yanakubali ardhi ya Dodoma. Kwa hiyo tunawaomba na wengine ambao tuna nafasi ya kulima mje mlime Dodoma. Dodoma mazao ya kila aina yanakubali. Ukiangalia migomba, mbona unaweza kufikia Bukoba huko Mbeya. Si umeona wenyewe? Lakini ni Dodoma. Ukiangalia mazao tumejaribu mpaka hizi wanaita strawberry inakubali. Kwa hiyo tunasema Dodoma ni nchi nzuri ya kuishi na kulima. Kwa hiyo nawashauri waingie kwenye kilimo bila kuogopa, wawekeze, tulime kilimo za kisasa. Uzuri wa kilimo cha kisasa, unalima sehemu ndogo, unapata maradufu kuliko kilimo cha kizamani. Unaweza kulima eka moja ya kisasa na aliyelima kizamani wewe ukamzidi hata mara 4 kwa production. Kwa hiyo tulime kilimo kinataka uwekezaji kidogo, lakini unalima hata eneo dogo, lakini linakupa maximum, unapata nani ya uchumi mzuri wa kutosha. Kwa hiyo naomba wale wote ambao wanaingia kwenye kilimo wasiogope, walime, wawekeze kwenye kilimo, na Dodoma baadaye iwe inaweza kulisha maeneo mengi katika nchi kama ilivyokuwa mikoa mingine ya kusini. Lakini kabla kwa kumalizia, niembe tu niseme tu mimi anayeongea hapa pamoja na kwamba ndio mmiliki wa hili shamba, lakini mimi ni mwenyekiti wa shamba la zabibu la Chinangali tu la ushirika. Kuna shamba letu tuna ushirika wetu hapo unaitwa Chabuma Mkosi. Mimi ndio mwenyekiti wa ile bodi ya shamba ile, na tuna shamba ambalo tunalifufua sasa hivi, ni shamba kubwa la zabibu kuliko mashamba yote Tanzania, na la mitambo ya kumwagia ya kisasa kuliko shamba lingine lote Tanzania kwa Tanzania. Kwa nilikuwa naombeni nyie ambao ni watu wa TV, watu wa kilimo, mwe mnatembelea na pale kuweza kuona tunaendeleaje. Serikali imeweka hela nyingi, imeweka nguvu nyingi pale kufufua ile shamba, na mimi nasema tunashughulikia na linafufuka. Wizara imejituma sana kuweka pale, tunaishukuru sana Wizara ya Kilimo kuweza kuhakikisha shamba lenyewe linafufuka, ambao ni jirani na sisi hapa. Kwa hiyo mkipata nafasi nawakaribisha na pale tuweze kujifunza na kuona jinsi gani ya kuendeleza zao la zabibu ambayo serikali sasa imelipa kipaumbele kama zao la kimkakati, kama korosho na mazao mengine. Nawakaribisheni sana. Nawashukuru na nyie wanahabari, lakini nawashukuru na wanasemina pamoja na wenzetu wa mbegu wa Riziki ambao wamejitolea leo kutuandalia kitu kama hiki ambacho tumejifunza mengi na tumepata na chakula na kila kitu, na mbegu zao ni mbegu bora kabisa za mboga mboga kwa Tanzania. Kwa hiyo tuwaunge mkono, tununue mbegu kutoka kwao, tuweze kuhakikisha kwamba tunapata mbegu bora na uzalishaji unakuwa bora, na uzuri wanajua kusimamia shughuli zao, wakisha kuuzia mbegu wanakulinda na kusimamia upate matatizo mpaka mwisho. Asante.
Kwa majina naitwa Living Elias Kilawe, ni afisa kilimo katika halmashauri ya wilaya Chamwino. Nichukue fursa hii kwanza kumpongeza mkulima wetu huyu Bwana David Mwaka kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Kwa kweli kwenye wilaya ya Chamwino amekuwa ni mkulima wa mfano, ni mkulima ambaye kimsingi amekuwa akifuata zile kanuni bora anazoelekezwa na wataalamu, na kama mnavyoona mashamba yake yamekuwa ni mazuri ya kuvutia, na leo siku hii ya leo ameweza kuwaleta wakulima wenzake ili waje waone, wajifunze kile ambacho anakifanya katika eneo hili hapa. Ukiangalia kwa ujumla kilimo cha mboga mboga ni kilimo ambacho kinampatia mkulima kipato kikubwa. Na ukiangalia kwa Dodoma, mkoa wetu wa Dodoma ni makao makuu ya nchi, viongozi wengi wako hapa, ina maana demand ya mboga ni kubwa. Ndio maana nawahimiza wakulima wengine waige mfano huu alioiga anachokifanya ndugu yetu mkulima huyu David Mwaka, ili na wao waweze kulima kilimo hiki kikubwa cha mboga mboga, wakipatie kipato cha kuweza kusaidia familia zao. Kweli changamoto za kilimo ni kubwa, Lakini kwa wale wakulima wetu wote ambao wanafuata zile kanuni bora za kilimo, huwa changamoto zile zinapungua kwa kiasi kikubwa. Na ipo changamoto nyingine ya masoko. Changamoto ya masoko nayo ni kubwa, lakini wakulima wakipatikana wakulima wakubwa kama hawa, ina maana changamoto hiyo itaenda kuisha, kwa sababu tutaenda kuwa na wakulima wanaoweza kulima kwa pamoja. Ina maana tunaweza kwenda kuliteka soko letu la mboga mboga. Ya Dodoma kuna shida kubwa ya maji, lakini ukiangalia na wataalamu wanakuambia water table iko juu sana. Shida ni kwamba gharama zile za kuchimba maji, kuchimba vile visima vikubwa, ndio wakulima wetu wanashindwa kuzi afford. Serikali kama serikali, nia yao kubwa au kazi yao kubwa ni kujenga mazingira mazuri ambayo ni tulivu kwa wakulima wetu kuweza kuendesha shughuli zao. Lakini kingine kikubwa tunachokifanya ni kwamba kuna mfuko wa wanawake na vijana ambao uko kwenye halmashauri zote. Kwa hiyo huwa tunawahimiza wakulima wapitie, waende wapitie kwenye zile halmashauri waweze kwenda kupata zile fedha ambazo zina riba ndogo sana. Fedha hiyo ndio itawasaidia kwenye shughuli hizi za kilimo. Lakini tuna mabenki yetu kama CRDB, tuna benki zetu kama NMB. Wakulima wakienda kule, kama mkulima ambaye ameendeleza shamba lake kwa namna hii, huwa anapatiwa mkopo na anaweza akaendesha tu shughuli zake za kilimo. Ni kwa mazingira haya kwa kweli ya utulivu tulionayo ni kwa sababu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, aliyoyatengeneza. Unaweza kuona sasa watu wanakaa wanafanya shughuli zao za maendeleo, na maendeleo ni kwamba ukiangalia kwenye zile nchi ambazo hazina amani, hawawezi kufanya shughuli zote zile za kilimo. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira ya siasa yamekuwa matulivu na watu wanafanya shughuli za uzalishaji mali. Niwakaribishe sana wakulima wengine, wageni wengine wote kutoka halmashauri zingine, kutoka pembe zote za Tanzania waweze kuja kwenye shamba hili la mfano la David Mwaka, waweze kujifunza. Yapo mazuri ambayo watajifunza, upo ushauri ambao watautoa kwa huyu mmiliki wa shamba na wakulima wengine ambao wanatembelea shamba hili. Kwa hiyo niwakaribishe sana, niwaambie karibuni sana Chamwino.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.